Ujio wa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto katika ofisi za KC Land zilizopo jijini Dar es Salaam. Katika mahojiano maalum na KC Media, mstahiki meya Omari Kumbilamoto anaeleza.
Kwa jina naitwa Omar Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Leo nimefanya ziara kutembelea ndugu zetu wa KC Land, kuonana na mkurugenzi ndugu yangu Mwinyi pamoja na management, na niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kuhakikisha wanamwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taifa lipo kwenye maombolezo ya kumpoteza kiongozi wetu huyu mpendwa ambaye yeye alijikita zaidi katika masuala ya maendeleo, na ndio kazi ambayo KC Land wanaifanya kuhakikisha wanaupanga mji wetu wa Dar es Salaam uwe katika mazingira bora. Na uzuri wa kampuni hii ni kwamba inapowekeza maeneo ya kupima viwanja kwa ajili ya wananchi makazi yao, huwa wanatoa maeneo yenye huduma za jamii. Kwa hiyo na matumaini kabisa endapo watapitia mikataba ya ile kampuni ya mwanzo na wakaafikiana na KC Land wakachukua, maanake sisi kama jiji tutakuwa na msaada mkubwa sana tutaupata kutoka kwa, kutakuwa na benefit kubwa. Lazima kutakuwa na maeneo yatatenga kwa ajili ya shughuli za kijamii. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya jiji ya bilioni 2 ya fidia ya maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupanga maendeleo ya mji, maana yake hatutaweza sasa kutumia kwenye fidia katika ardhi ya KC endapo wataingia mkataba na wale jamaa. Kwa hiyo tukabidhi maeneo ikiwa ya kujenga shule, hospitali au vituo vya polisi. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo KC wanaifanya, kwa mimi niwapongeze sana. Lakini vile vile niwapongeze kwa kampuni kuweza kukua na kuaminika katika jamii. Kampuni nyingi sana za viwanja mara nyingi zinavyoanza huwa zinaanza vizuri, lakini baadaye zinakuja zinabadilika na zinaingia kwenye kashfa mbalimbali. Lakini KC Land ni kwamba hadi hivi sasa hatujasikia malalamiko yoyote kwa wananchi, na nimependezwa sana na ile programu yao ya kukopesha mtu baada ya miaka 2 na unalipa kidogo kidogo. Kama unavyojua hali zetu ni za kawaida sana, na lengo la KC ni kwamba kuhakikisha kila mtu anakuwa na makazi bora. Kwa hiyo mimi kwa hilo niweze kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, lakini sisi kama miji na hizi manispaa zetu wanatusaidia kwa sababu wanatupangia mji ambao ulikuwa ni mzuri, kwa sababu mji wa zamani asilimia kubwa Dar es Salaam haikupimwa, ni maeneo ya squatters. Kwa hiyo wenzetu wanatusaidia hawa kutokana na nguvu zao ambazo Mungu amewajalia za kiuchumi, wanakimbilia maeneo ya mbali, wanayapanga, na sisi inakuwa ni faida kwetu katika kupanga mji na kuleta maendeleo. Nitoe wito kwa wana Dar es Salaam kuchangamkia fursa ya KC, waje hapa Magomeni, viwanja vipo, watafute maeneo na watalipa kidogo kidogo. Lakini vile vile tunamsaidia sasa kazi Rais wa awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa, na yeye ana ndoto za kuona mji huu unapangika na mji huu unaboreka. Kwa tukija kununua viwanja kwa kulipa kidogo kidogo, maana sasa tunaisaidia serikali na tutamsaidia rais wetu. Namshukuru hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwa kushirikiana na aliyekuwa makamu wa rais ambaye hivi sasa ndio rais Mama Samia, walikaa kwa pamoja kwa sababu Mama Samia yeye ni mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo anajua changamoto zote na anajua jiji la zamani madhaifu yake, na anajua kabisa Ilala tukipandisha hadhi kwa nini itakuwa ita perform. Kwa hiyo walishirikiana watu wawili kwa pamoja kuhakikisha wanapandisha hadhi. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kubadilisha mji wa Dar es Salaam ifanane kama miji mingine ya nje, na sehemu ambayo ya kuanzia tutatumia sana KC. Kwa mfano kama watafanikiwa KC kuchukua ule mji wa Msongola na wakaupima, kukawa na barabara za mitaani, kukawa na vitu na sehemu za huduma za jamii, masoko na nini. Kwa sisi itaturahisishia hata wageni watakapokuja, tukiubadilisha ule mji ni kwamba itaonekana kweli sasa jiji la Dar es Salaam limeboreka, lakini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa KC. Na mimi nimhakikishie tu mkurugenzi, jiji la Dar es Salaam litakuwa karibu sana na ofisi kuweza kutatua changamoto mbalimbali, kuhakikisha tunafikia malengo ya wananchi wetu. Ni kweli, na mimi nitoe wito kwa makampuni mengine yaje yajifunze kwa KC. Na KC ukiangalia unaona kabisa ni taasisi ambayo imejikita kusaidia wananchi wa kawaida, wananchi wanyonge, kwa sababu kazi wanaifanya hawa ilitakiwa tuifanye sisi kama jiji au manispaa zetu, lakini wenzetu wameweza kutusaidia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kusaidia jamii. Mimi sina mashaka na rais wa awamu Ya sita, kwa sababu bahati nzuri Mama Samia yeye, rais wetu mpendwa, alikuwa ndio mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mkoa ambao yeye anaujua vizuri sana, na sisi kama vijana wake tutampa ushirikiano mkubwa sana. Lakini yeye alikuwa ni muumini wa mazingira, mazingira yanaendana na usafi, kwa sababu alikuwa makamu wa rais. Kwa mara nyingi sana alikuwa anasisitiza masuala ya usafi, lakini usafi wa mazingira yanaendana na mji mzuri kupangwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba tutapambana kuhakikisha malengo ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuwa nayo sisi tunaweza kuyasimamia. Lakini hatuwezi kuyasimamia sisi kama jiji peke yetu, ni lazima uwe na wadau kama hawa KC. Pindi ambapo unamuona sisi hatuna nguvu za kuingia, unaweza kumruhusu KC, bwana, hebu ingia, tupe maoni yako, tuongoze, sisi kama manispaa tunaweza kusapoti jambo lolote ambalo la maendeleo. Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana Watanzania na jeshi letu, kuanzia jeshi la JWT na vile vile jeshi letu la kawaida kwa kitendo cha kuweka amani na utulivu katika nchi. Kwa sababu sisi tumepata bahati kwa nchi nyingine ukaondokewa na kiongozi mkubwa kama yule na yupo ndani ya madaraka na mtu ambaye watu walikuwa na matumaini naye makubwa, alafu nchi ikatulia, ni aghalabu sana. Mara nyingi watu walitegemea tungeingia kwenye machafuko, lakini mzee tumemstiri na nchi imetulia na Mama Samia ameshachukua nchi na tunaendelea. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba tuendelee na umoja na mshikamano ambao upo ndani ya Tanzania.
Na kwa upande wa mwenyekiti wa kampuni hiyo ya KC Land, Khalid Mwinyi, ameelezea ujio wa mstahiki meya na kutoa pole kwa Watanzania baada ya kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nichukue nafasi hii kwa pole wa Tanzania wenzangu wote, lakini kumpa pole Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani kwa sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wetu mpya wa awamu ya sita, kwa msiba mkubwa ambao uliweza kututokea kama taifa kwa kufiwa na kuondokewa kwa amiri jeshi wetu mkuu aliyekuwa amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameweza kufariki dunia, lakini ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wenzangu kushukuru kwa ujio wa kutembelewa na mgeni mahususi kabisa, meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye ameweza kutembelea hapa ofisini. Mheshimiwa Meya ameweza kutembelea katika kujua haswa shughuli zetu, kwa sababu na sisi pia tunakuwa ni tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi tunawahudumia na ni sehemu ya watu wa huduma. Kwa hiyo basi ni jukumu lake ikiwa kama kiongozi wa jiji kuweza kujua haswa kama taasisi tunawezaje kutekeleza majukumu yetu, lakini pia namna gani tunaweza kuwafikia haswa walengwa kwa maana ya wananchi wa kawaida na kuweza kukidhi mahitaji ya halmashauri zetu katika sekta hii ya ardhi. Na hivyo ilikuwa nafasi nzuri ya yeye kutaka kufahamu na pia kujua sasa namna gani tunaweza tukaweza kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaenea katika halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam kama ilivyokuwa ada yeye ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini katika makubwa ambayo ameweza kutuachia Mheshimiwa Meya na katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa uaminifu zaidi, lakini pia tuhakikishe sasa malengo yetu tuliyojiwekea kwa wananchi ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam anapata kiwanja cha serikali, lakini pia kiwanja hicho sisi tutakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba wananchi anakiendeleza. Kuna mradi mkubwa ambao hivi karibuni halmashauri ya manispaa ya Ilala, jiji la Ilala, kupitia moja ya kampuni ambayo walipewa kazi ya upimaji katika wilaya katika kata ya Msongola eneo la Mvuti, takriban viwanja 10,000 wameweza kupima kule na viwanja hivyo viko tayari, na kampuni ile kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ambazo hatuwezi kuzifahamu, hawakuweza kufikia malengo ya kuhakikisha kwamba viwanja vile wamepata kwa wananchi, lakini wamefanya kazi kubwa ya kupima na kwa kweli wananchi asilimia kubwa sana ya wenye maeneo kule wamepimiwa, na hivyo sasa tuone namna gani sasa kama KC tunaweza tukapewa ule mradi kwa ajili sasa ya kuhakikisha viwanja vile wanapata wananchi ili kwa ajili ya kupata makazi bora. Na KC tuna mikakati mbalimbali katika kampuni yetu ambayo tumejiwekea kuhakikisha kwamba tunakuwa na program ya ujenzi shirikishi ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa ni chachu ya kumchochea na kuhamasisha mwananchi yeye kuja kuchukua kiwanja na hatimaye mwisho wa siku kuweza kupata fursa ya kukopa vifaa vya ujenzi kwa awamu. Na KC ni kampuni ya kizalendo ambayo kwa kweli si kwamba tuna Pesa mengi, lakini tuna mikakati thabiti kabisa ya kitaalamu na ya kisasa, lakini pia ni ushawishi wa kimaendeleo ambao tunaofanya na wananchi na kuweka programu shirikishi kwa kila hatua katika mamlaka zote za serikali kuanzia ngazi ya mtaa, lakini pia kwa mpaka kwa mwananchi mmoja mmoja, na kutoa elimu thabiti kabisa kuhusiana na mambo haya ardhi. Katika sekta ya ardhi kuna changamoto kubwa sana, na moja ya changamoto kubwa, wananchi wanakuwa na maamuzi ya kununua maeneo ambayo sio sahihi kwa ajili ya ujenzi, lakini pia migogoro ambayo wananchi wengi sana, hasa wananchi maskini, wanakuwa hawana namna, hawana mwongozo ama hawana chombo ambacho kinaweza kikajaribu kuwasitua kuwapa elimu mbadala ya kuhakikisha kwamba wanapata wapi ardhi iliyokuwa sahihi ili waweze kukidhi mahitaji yao. Lakini hata namna ya kujenga, kwamba kila mtu anajua lazima awe na pesa nyingi ndio ajenge. Lakini KC Land Development Plan tuna utaratibu wa kuwashirikisha wataalamu wa kijasiriamali kuongea na wananchi kuona kwamba sisi tunaweza tukatoa viwanja kwa njia ya mkopo usiokuwa na riba kwa muda wa miaka miwili, mwaka mmoja nusu mpaka miaka miwili. Lakini pia tunakuwa na ushawishi wa kushirikiana na wadau wengine kwenye sekta zingine, hususan kwa mfano kama kwenye sekta ya viwanda vinavyozalisha viwanda vya simenti ama mabati ama nondo, kuhakikisha kwamba wao pia wanakuwa ni sehemu yetu, ili kuhakikisha kwamba tunaandaa umoja ambao utakileta tija kwa wananchi kuweza kukopa vifaa vya ujenzi pia pasipokuwa na riba. Hii itasaidia kuleta chachu, italeta vile vile hamasa na mwamko mkubwa sana miongoni mwa wananchi watakapokuwa wanapata viwanja na hatimaye sasa wakimaliza wanapata vifaa vya ujenzi na ili kuweza sasa kujenga nyumba zao kwa utaratibu ambao sisi kama KC tutauratibu kwa kushirikiana na wataalamu wetu, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa mamlaka za kimamlaka kuanzia ngazi ya mtaa. Nadhani hii ni fursa kubwa kutembelea na meya, na kwa kweli tumefarijika tukiwa kama KC, lakini tumhakikishie tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yupo madarakani kwa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi tuko pamoja naye kama vijana wachapakazi na wazalendo wa nchi hii. Tutahakikisha kwamba nyumba kwa nyumba, kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida na mwananchi maskini mwenye kipato cha chini kabisa naye pia anakaa sehemu inayostahiki na anapandishiwa thamani ardhi yake na nyumba yake ili iweze kuwa tija kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini kwa taifa kwa jumla. Asante sana.
Bupe Mwakyusa, KC Media, Dar es Salaam.